Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee ninamshukuru Mungu.
Jina lako mama?
Kwa jina langu ninaitwa Happy Daniel Matayo, na huyu hapa kuliani kwangu ni mume wangu anaitwa Daniel Matayo.
Sawa sawa.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimekuja mahali hapa sina kazi. Kwanza ninaomba nielezee kidogo. Hakika madhabahu hii imebeba watumishi sahihi na viongozi sahihi. Baba pale anapowasimamisha viongozi wa kanisa, hakika baba ni viongozi wa kanisa unawachagua. Kuna baba mmoja ni kiongozi wa kanisa mahali hapa, lakini mimi nilimjua tu kipindi cha nyuma, wala sikujua kwamba anafanya kazi mahali hapa. Alinisaidia kulingana na maisha ambayo nilipitia katika kusoma kwangu. Baba alinikataa, nikawa nazunguka huku na huku serikalini. Baba huyo anafanya kazi serikalini, akawa msaada kwangu, nikasoma mpaka nikafika chuo kikuu.
Yuko wapi?
Yuko hapa, ni kiongozi wa kanisa.
Mwambie asimame apunge mkono.
Asimame apunge mkono.
Yuko wapi? Mpe makofi Yesu kabisa. Ndio, endelea.
Amina. Kwa hiyo kupitia mtumishi huyu nikawa ninajiuliza, ninasema hivi, nimesoma, nimemwambia mama hata kama nimefukuzwa nyumbani, mimi nitasoma, siwezi kukata mkaa, siwezi kufanya chochote, ila nitasoma, sitakuaimisha mimi mama yangu.
Ndio.
Hakika nilisoma na nilisoma kwa uaminifu. Nilisoma nikapata GPA kubwa, nikapata GPA kubwa. Lakini nikawa najiuliza, mbona wenye GPA ndogo wanaajiriwa, mbona mimi siajiriwi? Yaani shule zote za private Dodoma nimefanya interview na hakuna interview ambayo nilishindwa. Ninafanya kabisa, wananihakikishia tutakuita kesho. Ninakaa ninaisubiria siku tatu siitwi. Nikaja Monduli nikamwambia mume wangu sasa tuhamie Monduli, tukahamia Monduli ndio nyumbani. Nikaja nikazunguka shule zote za Monduli. Kila nikifanya interview kwa wazungu nafanya vizuri, napelekwa mpaka jikoni. Maana nilisoma masomo ya sayansi. Nafanya kabisa, wanani appreciate pale, tutakuita kesho. Nasubiria inapita. Mwisho ikawa hivi, yule baba ambaye alinisaidia nikasema nampelekea vyeti vyangu ili aone kwamba sikucheza chuoni, nilikuwa ninasoma. Ninashangaa nimefika ofisini. Mara nyingi tunajua kwamba tukifika ofisini labda utapewa msaada au labda utasaidika. Nimefika, yule baba akanipa nauli, akaniambia ninataka nikupeleke madhabahuni Ngaramtoni. Nenda kamwambie mume wako ninakupa nauli. Akanipa nauli, nikaenda nikamwambia mume wangu. Mtumishi mmoja anaitwa Kesi ameniambia tuende, nilishamwambia kuhusu Kesi. Tuende Ngaramtoni. Nimeenda Ngaramtoni. Mume wangu, mvua ilikuwa inanyesha, nikamwambia mume wangu twende na vyeti. Mimi nikawa nimetangulia. Mume wangu naye akaja kwa nyuma, geti la kanisa limefungwa. Nikawa na wazaji, natamani mchungaji lake aombee hizi vyeti vyetu. Mtumishi mmoja akaniambia ondoa hofu. Yaani kufika kwa mume wako tu hapa ameshapokea. Tukaenda tukatoka kwa imani. Tukatoka tukafanya application, mume wangu akapata kazi 2020.
Wow.
Nikabaki mimi peke yangu.
Ukabaki.
Nikawa ninamuuliza Mungu, mbona mimi ndio nilienda amepata mume wangu? Nikamwambia askofu akawa anafundisha somo moja anasema ni shule yako. Sasa nikawa najiuliza ni shule gani hii? Hakika mume wangu mimi nimeshakata tamaa, kafanya application mwenyewe tena nikapangiwa mkoa wa Arusha, taasisi kubwa ambayo inasifika Tanzania. Nikawa ninamshangaa Mungu kwamba kupitia mtumishi huu amemfanya hata na sisi tukawa washirika. Shuhuda wangu wa pili, ninamshukuru Mungu kuwa mshirika mahali hapa. Hakika haikuwa rahisi. Tumeanza kusali Ngaramtoni kupitia na hizo changamoto za kupata kazi mpaka 2022. Mimi nina kazi mtumishi na mume wangu ana kazi.
Sasa una kazi? Pe Yesu makofi kabisa.
Kuwa mshirika mahali hapa. Kila nikihudhuria zoni nahudhuria kabisa kazini kule. Sasa ninatoka saa 12 mpaka nifike huku duka bovu ni saa 1 saa 2. Nikawa ninamwambia Mungu, mbona kila baba akitangaza kwamba watu wanaotaka kujiunga na usharika wabaki waonane na mchungaji lake, mbona mimi inanipita siku ndio inanikuta nipo zamu kazini. Nikawa ninamsihi Mungu, ninamwambia askofu amesema hiyo ndio shule yako. Nikamwambia Mungu nitashinda hata katika shule hii. Hakika nilifurahi. Nashangaa siku baba anawaita majina watu kurudi kwa washarika, mimi nikawa wa mwisho. Roho yangu ikawa inalalamika, hivi mbona sijaitwa? Sijaitwa. Nilivyoitwa ile mwishoni sasa ndio baba anatimiza yale majina kusoma. Hakika nilimshukuru Mungu.
Amen.
Kupitia huo kuwa msharika watoto wangu wakawekwa wakfu. Nakumbuka neno moja baba alisema pale, Kwani baba hawa watoto yuko wapi? Mchungaji wetu wa zoni Lodiki akajibu, baba yao yupo kazini Tanga. Nikawa ninamwambia Mungu nitetee, ninatamani watoto wangu wajiunge na madhabahu hii. Ninamshukuru Mungu, watoto wangu wamewekwa wakfu na askofu. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huu ujenzi. Sijawahi kumshirikisha mume wangu huwa ninatoa nini, kwa sababu ninamwambia Mungu, ninajua ulikonipitisha hata kupata hii kazi, sitaki hata nimshirikishe mume wangu kwamba ninatoa sadaka gani, iwe kubwa iwe ndogo. Nikawa ninamwambia Mungu, ninatamani nikutolee. Nikawa ninampa Mungu mafungu yangu, kama yule mama aliyekuja kushuhudia kwamba watoto wake wana vitu vingi, lakini yeye alipanda mchicha ili atoe kwa mikono yake. Na mimi nikamsihi Mungu, nikawa mwaminifu katika hilo. Nikapata hela milioni 12. Nikamwambia Mungu, katika kiasi fulani nitakutolea kwa sababu ya ujenzi wa kanisa unaanza. Kupitia kutoa hela ya ujenzi wa kanisa nikamjengea mamangu nyumba nzuri ya kisasa. Sijakaa kidogo, tumekaa kidogo, maongezeko katika mifugo yetu, tunafuga mifugo yetu, wanazaa mapacha.
Hongera sana. Hongera sana. Wow.
Mungu anatubariki mashambani, anatubariki kwa watoto, watoto wetu wanaongoza shuleni. Kiukweli ninamshukuru Mungu. Sadaka hii ya pili nikawa ninalia, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nikamwambia Mungu, mbona baba mmoja alitoa ushuhuda, ni mzee wa kanisa, wameuza gari wakabaki hawana chakula, wanaenda kutoa mahindi shambani, wanasingizia kwamba wanapelekea kuku. Hivi mimi katika hivi vyote ambao ni kazi ya mikono yangu, tofauti na kipato cha mume wangu, kipi ambacho kinakupendeza? Niko ninaelekea kwenye isi Alhamisi, Mungu akanipa maongozi fulani, akaniambia fanya hivi, fanya hivi. Sikumwambia mume wangu, wala leo hakujua kwamba ninakuja kutoa risiti. Tumefika pale, tunakaribia kufika kanisani, nikamwambia hivi, naenda kununua bahasha na weka risiti. Akaniuliza, kwani umelipia? Nikamwambia nimelipia. Hivyo. Kwa
Namsikia, angalia anavyo relax wakati anamwambia nimelipia.
nikamwambia nimelipia. Kwa sababu nikawaza, Mungu anaweza kajiuliza, hivi sasa ile umetoa wapi? Nikamwambia kwa sababu ni jambo nilimuomba Mungu. Siwezi hata kumwambia mume wangu ninatoa shilingi ngapi, na sikutegemea kwamba askofu atasema mtaje ni shilingi ngapi, lakini nikamwambia Mungu, kwa sababu askofu alisema kadri ukuta unavyoendelea kupanda, maisha ya watu yanapanda. Hakika askofu, ninamshukuru Mungu.
Amen.
Katika taasisi ambayo nimeenda, nimeaminika na nimepewa uongozi mkubwa. Kazi imefululiza.
Hongera sana.
Mbali na kazi ambayo ninafanya mimi, mbali na kazi ambayo ninafanya pale ambayo imenifanya, nimepata barua tarehe 23, kuna kazi ninaenda. Jana Alhamisi hiyo hiyo siku nauliza Mungu kwamba naenda kutoa sadaka gani. Nimefika kazini, niko nimelala staffuni kwetu kuna sofa. Kwa hali yangu huwa napenda kupumzika nikitoka darasani.
Ndio. Ndio.
Nikawa nalala na, yani usingizi nasikia, mbona jina la Happy limetoka? Haiwezekani huu mwaka. Dada mmoja akasema hivi, Happy anaomba katika madhabahu ya Askofu Sumbe. Alafu watu wote wanaomba kwa Askofu Sumbe, huwa Mungu anawainua kwa sababu wana moyo wa kutoa. Anawaambia wale walimu, mimi niko usingizini. Ninatoka, akaniambia hivi, twende ofisi ya kata, nimesikia jina lako imetoka kwa masuala ya BVR. Niliomba, nilituma barua Dodoma, wala hata sikufuatilia. Nimeenda jana kwenye interview, nimefanya vizuri na ninamwamini Mungu atafanya kwa sababu nipo madhabahu sana.
Mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa.
Clap for Jesus.
Mpe baba aseme maneno mawili.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mama aliyoyashuhudia ni ya kweli kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tulisota miaka 4 nyumbani baada ya kumaliza chuo, lakini siku moja mimi ndio niliyemkumbusha kwamba kuna mtu uliwahi kuniambia kwamba alikusaidia, hebu mtafute tena, mwambie nimemaliza chuo, kama ataweza kutusaidia chochote ili tuweze kupata ajira. Lakini alipomtafuta mtumishi wa Mungu alimwambia njoo kanisani. Nikajua kwamba tukifika kanisani ajira tunapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwambia haijachukua hata mwaka mmoja. Yaani mwezi wa 10 tulijiunga mwezi wa 8 2020, lakini mwezi wa 12 hiyo 2020 Mungu akatujibu. Ndio nikapata ajira ya kwenda, nikaajiriwa Tanga halmashauri ya Bumbuli.
Amen. Hongera sana.
Lakini baadaye sikufurahia sana kufanya kazi huko, nikamuomba Mungu sana nirudi nyumbani. Lakini baada ya hapo Mungu alinisikiliza pia. Ukiangalia kwenye namba za simu ya kanisa, kwa kweli utakuta meseji zangu nyingi sana. Nilikuwa naandika tu kwamba naombeni mniombee ili niweze kurudi nyumbani. Lakini Mungu alinisikia. Ilipotangazwa mchango ule wa kujenga hekalu la Mungu, Yaani nilitamani sana kutoa kabla hata watu wengine kutoa. Nikarudi siku moja nyumbani, nikampa mke wangu hela, nikamwambia naomba ukaniwekee, nipelekee kanisani. Lakini nakwambia baada tu ya mwezi mmoja nikapata kibali, nikarudi nyumbani.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana na nilitamani sana nifanye kazi maeneo ya nyumbani.
Hongera sana.
Na kuambia mtu wa Mungu, Mungu alinisikiliza. Nimepangiwa hapa hapa karibu na nyumbani, shule ya sekondari Einoti hapa hapa.
Barikiwe sana baba.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mungu awatunze sana.
May God keep you.
Asanteni sana.
Thank you.
Amen. Amen.
Amen.
Unaweza kaona jinsi ambavyo Mungu neno lake ni amina na kweli.
You can see how the word of God is amen and truth.
Na unaona watu wanavyong'ang'ania kumuuliza Mungu, nitoe nini kwa ajili ya kazi yako? Kama Mungu asingesema ungeona angebatilisha.
You see how people
Lakini kwa sababu ni Mungu, naona wanaofuatilia Mungu anasema nao.